Uhali gani ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media, ninayo furaha tena kukaribisha wewe mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media katika kipindi chako pendwa cha
SakuaSakua na UFM,
Naam, ninayekualika katika kipindi hiki, jina langu naitwa John Alon Shukuru kutokea The Unique Facts Media, namaanisha UFM. Lakini usisahau siko peke yangu, niko na mwenzangu kutokea katika kundi la
The Natural Golden Vocal.
Naam, kwa pamoja tunaungana kukuletea SakuaSakua. Hivyo usiondoke, mwalike na jirani yako basi aweze kusikia SakuaSakua yetu ya leo inahusu nini na tunakwenda kuzungumza nini hasa. Tumesakua sakua vitu gani? Usitoke. Niweze sasa kukaribisha mwakilishi kutokea The Natural Golden Vocal uweze kututambulishia SakuaSakua yetu ya leo inahusu nini ili mtazamaji na msikilizaji aweze kwenda pamoja na sisi.
Asante sana, asante sana, na nitakwenda sasa kuitambulisha mada yetu ya leo, lakini kabla ya hapo nimefurahi kuwa pamoja nanyi tena katika SakuaSakua yetu ya leo, na kwa leo tutaongelea mada moja tu ambayo itahusu original na fake.
Naam. Okay.
Kwa Kiswahili tunasema bandia na halisi.
Sawa sawa.
Kuwa pamoja nasi hadi mwisho ufahamu kitu gani ambacho tutaongea kuhusiana na mada hii ya leo. Je, unatamani kuongea kitu kidogo kwa watazamaji na wasikilizaji? Mtazamaji, sikiliza mpaka mwisho na wala hautajuta. Karibu sana.
Na mtazamaji ambao unatufuatilia katika mitandao mbalimbali na msikilizaji, usisahau tu kulike, kushare na kucomment, lakini pia unapokuwa katika YouTube channel ya The Unique Facts Media usisahau kusubscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata vipindi vyetu vyote na habari ambazo zinakuwa zinatoka UFM, unakuwa wa kwanza kuzipata kabisa unaposubscribe. Karibu sasa tuweze kusogea mbele na SakuaSakua yetu ya leo.
Asante sana, asante sana.
Naam.
Je, ulishawahi kununua kitu?
Nishaye kununua ndio.
Ndiyo, hata mimi nishawahi kununua kitu, lakini mtazamaji na msikilizaji, si ajabu ukasikia kwamba hiki kitu ni original na hiki kitu ni fake.
Ni feki.
Na hivyo hivyo mtu atakwambia hiki kitu ni halisi na mwingine atasema ni bandia.
Bandia.
Lakini mara nyingi hivyo vitu vinakuwa vina mfanano, lakini kuna kitu ambacho kinatofautisha. Unadhani ni kitu gani ambacho kinatofautisha?
Nafikiri ubora.
Ubora.
Ndio.
Nashukuru sana kwa kusikia neno ubora, na naamini kabisa mtazamaji na msikilizaji anajua neno ubora.
Ndio, ndio.
Sasa hatutaongelea vitu vya dukani, maana hata mimi nishawahi kununua na wewe ushawahi kununua, lakini bei inatofautiana.
Sawa sawa.
Vitu bandia na original huwa inatofautiana bei na ubora, lakini watu wanakimbilia sana nini?
Sawa sawa.
Bandia, kwa sababu ina bei rahisi. Na kwa sababu hatutaongelea vitu vinavyohusiana na dukani, sisi tutaongelea vitu vilivyoko humu katika kitabu chetu ambacho tunakiamini, Biblia, ambayo ni neno la Mungu.
Ndio, ndio. Biblia. Sawa sawa.
Sasa ninatamani sana kabla hatujafungua original mojawapo ambayo tutaiangalia kwa leo, tuangalie angalau bandia ambazo zipo duniani ambazo shetani amezibandika, alafu baadaye tutaangalia original gani ambayo tunadhani inatakiwa ibaki kama ilivyo. Je, unatamani kusikia kuhusiana na original?
Sawa sawa. Ya, natamani sana kusikia.
Asante sana hata mtazamaji na msikilizaji, naamini unatamani kusikia kitu gani ambacho ni halisi, ambacho kinatakiwa kiwe kama kilivyo kulingana na neno la Mungu ambalo ni Biblia.
Ya.
Sasa bila kupoteza muda, ninaenda kuona bandia ambazo naziona shetani ameanza kuzibandika. Tutaangalia original, bandia, original, bandia.
Ndio.
Nadhani maneno halisi inabidi iwe original, fake, original, fake, au wewe ukitamani utasema halisi na bandia.
Sawa, sawa, sawa.
Yote hayo hayana tofauti kwa sababu sisi tutakuwa tumeenda pamoja na wewe. Cha kwanza, unatamani kujua cha kwanza?
Ndio, na mtazamaji pia natamani.
Cha kwanza ninasema hivi, kuna kitu ambacho kinaitwa amri za Mungu. Amri za Mungu ziko 10, na kwa sababu ni amri za Mungu ni halisi, tutaziangalia baadaye kuona original yake ikoje, lakini duniani bado kuna kitu ambacho ni 10 bandia.
Amri. Sawa sawa.
Mungu aliweka amri 10 ambazo ni halisi, lakini pia duniani watu wameweka amri 10 ambazo ni bandia.
Bandia.
Kwa nini nasema bandia? Kwa sababu tutakapozisoma utaangalia pale ulipo. Kama utaona ya kwanza iko sawa, utaweka tiki, kama ni kichwani, kama ni kwenye karatasi, na mimi nikiwa nasoma na wewe utakuwa pamoja nami. Lakini kwa sasa tujue kwamba kuna 10 amri za Mungu ambazo ni original, ambazo Musa alipewa katika mbao mbili za mawe, lakini watu wengine wametumia 10 bandia. Sasa unatamani kufuata 10 bandia au 10 original?
10 original za Mungu.
10 original. Tutaziangalia humu 10 original zikoje, lakini kabla ya kufikia hapo, sikiliza kitu kingine. Hapa tumesema kuna 10 original, 10 halisi na 10 bandia.
Original ndio. Bandia.
Sasa Fuatana nasi utaziona baadaye. Lakini kitu cha pili ni kitu ambacho kinahusiana na ndoa. Kuna ndoa original na ndoa bandia.
Na kuna ndoa
Lengo langu sio kukwambia ni nani yuko kwenye ndoa bandia na nani yuko kwenye ndoa original, lakini tujue kwamba kitu kinachoitwa ndoa, kuna ndoa original na kuna ndoa bandia.
bandia.
Sasa wakati niko naongea na wewe unanisikiliza mtazamaji, jaribu kufikiria ni kitu gani ambacho unadhani ni ndoa bandia. Tunaendelea.
Sawa.
Hapa sasa niko naongelea ndoa kama na kitu cha pili ambacho ni original. Original ya kwanza tumesema amri 10 original, lakini shetani ameweka 10 bandia. Sasa kitu cha pili ni ndoa original, lakini shetani pia ameweka ndoa bandia.
Ni ndoa. Ndoa bandia. Ndio, ndio.
Na kuja kitu kingine ambacho natamani pia ukifahamu.
Na okay.
Kabla sijasema, ongea neno na wasikilizaji na watazamaji.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media UFM. Hapa tunaangalia original na fake au bandia na halisi, ambapo tunaangalia katika swala zima la Biblia. Biblia inasema nini kuhusiana na original na fake, yani original na fake kufuatana na jinsi Biblia ilivyoandikwa.
Kilichoandikwa. Asante sana, asante sana.
Nafikiri sisi tunaanza na ndio.
Sasa tumeshafikia kitu cha pili.
Ndio.
Kitu cha tatu nimetamani pia kusikia kinachohusiana na mahesabu kinaendana na hiyo ndoa.
Mm. Mm.
Maana kwamba Mungu anasema ndoa ni kati ya mume na mke, lakini duniani kuna ndoa ambazo ni bandia ambazo zimeweka kinyume chake.
Mm.
Kwa hiyo ni kitu bandia. Lakini mahesabu ya Mungu katika mtindo wa ndoa, hesabu ya Mungu ni 1 jumlisha 1, unapata nini?
Mm.
1. Kwa mtindo wa kwamba mtu mke na mtu mume wanakuwa kitu hiki kimoja.
Mm. Kimoja.
Lakini kwa mwanadamu akiweka ndoa ya mtu mke, ndoa ya mtu mume peke yake, hapo ni mahesabu yanakuwa yamekosewa.
Mm.
Hayo ni mahesabu nini?
Bandia.
Bandia, ambayo mimi na wewe tunatamani kuelewa kwamba hayo ni mahesabu bandia. Na kama umeyasikia mahali, tafadhali elewa kwamba hayo ni mahesabu bandia, kwa sababu ndoa ni mke na mme, ambapo 1 jumlisha 1 inakuwa 1.
Bandia.
Lakini mahesabu ya mwanadamu anasema mtu mme, mtu mme.
Sawa sawa.
Hayo ni watu wawili
Ndio.
wanaofanana, lakini jinsia ni tofauti, inaleta ndoa halisia.
Ndio.
Tunaendelea. Sasa kitu cha tatu ambacho natamani ukisikie,
Sawa.
ambacho pia ni original, mwili.
Mm. Ah, sawa sawa.
Mwili. Mwili. Nikisema mwili unaelewa nini?
Najua ndio.
Mwili.
Ndio.
Wewe una mwili, mimi nina mwili, mtazamaji na msikilizaji wote wana mwili, na nyinyi pia una mwili.
Wana mwili ya.
Sasa nikisema mwili ninamaanisha kwamba huyu Mungu aliyetuumba ameutengeneza huu mwili kama original. Amekuwekea kichwa kama kilivyo, rangi kama ilivyo, ameniwekea rangi kama nilivyo, amekupa rangi kama ulivyo.
Mm. Kama hivi.
Lakini mwanadamu anatafuta kitu kingine ambacho kinaonekana ni bandia, kwa wanatengeneza mwili bandia. Utaona kuna kope ndefu ambazo kiuhalisia hata mimi mwenyewe naziogopa.
Mm.
Ukiziangalia unaona kabisa ni ndefu.
Kucha.
Na nyingine ulishaona bandia ni nini?
Kuna kucha pia.
Kucha marefu hivi.
Ya.
Sijui hata wanayatumiaje. Kingine ambacho umeshakiona kwenye mwili bandia, rangi.
Rangi pia nafikiri. Mm.
Leo hii kama mimi nilivyo hapa, ghafla ukaniona kama mzungu kweli, mimi naonekana mimi ni wakati huo nitakuwa ni bandia, lakini kama nilivyo ndivyo nilivyoumbwa.
Mm. Ah, kweli nakuwa bandia.
Kwa hiyo kubali huu mwili Mungu ambao amekupa, hata hivyo wewe ni hekalu la Mungu.
Mm.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaishi ndani yako. Achana na mwili bandia. Tunaendelea katika huo huo mwili bandia. Kuna kitu ambacho nimetamani sana kukisema.
Mm.
Kuna mtu anazaliwa mtu mke au mtu mume, lakini anatafuta kujibadilisha. Hiyo ni mwili bandia, jinsia bandia, kwa sababu jinsia kama uliopewa ni hiyo, unatakiwa ubaki nayo kama ulivyopewa na Mungu.
Sawa sawa.
Tunaendelea. Unatamani kujua bandia nyingine ndani ya mwili?
Bila shaka.
Nilishawahi kuona watu wana makalio bandia, lakini Mungu amempatia mtu makalio halisi, lakini wengine wanatengeneza nini?
Mm. Ya.
Mtazamaji na msikilizaji, kama na wewe ni mmoja ambaye umewahi kubahatika kutengeneza hayo bandia, tafadhali tunasoma kilichoandikwa kwamba wewe ni hekalu la Mungu, acha kutengeneza mwili ambao haukupewa.
Wanaita shepu. Mm.
Tunaendelea. Kitu kingine ambacho kinaonekana kama kitakuwa ni original,
Sawa.
vyakula.
Sawa sawa.
Vyakula.
Mm.
Kipindi kilichopita tuliongelea kuhusu vyakula ambavyo tunaruhusiwa kuvila, lakini mwanadamu yeye huku Mungu ameruhusu vyakula halali kuliwa na najisi visiliwe, lakini mwanadamu anasema Vitu vyote ni halali.
Sawa sawa. Mm.
Na sasa kuna uhalali bandia, lakini Mungu ana uhalali original ambao ametupa maelekezo. Tulisoma kipindi kilichopita katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 11 na tulipata maelekezo kuhusiana na kitu gani tule. Kwa kuna kitu ambacho ni original ambacho ni halali ameruhusu, lakini kuna uhalali bandia ambapo mwanadamu anasema vyote ni halali.
Ambacho Mungu karuhusu. Ndio.
Tunaendelea, tumefika tena nyingine, tunaenda kuna kitu kinaitwa nabii mkuu.
Sawa sawa.
Nabii mkuu, tunaye nabii mkuu mmoja, lakini katika ubinadamu utasikia mtu anajiita nabii mkuu, lakini kuna nabii mkuu ambaye tunamtambua ambaye ni Yesu Kristo. Sasa yeye kama ni nabii aliyoko duniani, basi lazima ujue kuna kitu kinachohusiana na nabii mkuu bandia. Tunaendelea, niko pamoja na wewe mtazamaji na msikilizaji, uko pamoja na mimi?
Sawa sawa. Tuko pamoja. Bila shaka pia mtazamaji pia uko pamoja na sisi.
Basi tunaendelea kwa wanawake.
Yeah.
Wanawake tumepewa maumbile ambayo ni maumbile ambayo Mungu ametupatia, lakini ndani ya mwili kuna mji wa uzazi ambao mji wa uzazi tunauita uterus. Huyu uterus Mungu mtoto wa kike amepewa, lakini siku hizi kuna uterus bandia ambapo watu wanapanga kwamba wanaweza kufyatulia watoto kwa mtindo wanaofikiria ni wa binadamu, kiasi kwamba baadaye uhalisia wa kwamba Mungu yupo unaweza ukapotea. Lakini lengo langu ni kukwambia mtazamaji na msikilizaji kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ambacho ni halisi, lakini pia binadamu wanataka kuweka kitu ambacho kina mfanano fanano wake, lakini kumbe ni bandia au ni fake.
Fake. Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Basi naenda tena kipengele kingine. Kuna kitu kingine ambacho tumekiona sasa hivi, ulimwengu umeenda mbali sana. Nilipokuwa naangalia kuhusiana na mwili, nilitamani pia kusema na mtu, maana mtu ni jinsi ulivyokamilika hivi, lakini kuna mtu bandia.
Sawa sawa.
Ulisha kumsikia mtu bandia?
Mtu bandia ya bila shaka.
Ndio. Yupo.
Ya.
Kuna mtu bandia ambaye anazunguka duniani, watu alishapewa na uraia. Kuna nchi zingine ambazo mtu bandia ambaye anasemeshwa akienda kwenye nchi fulani, na naamini mtazamaji na msikilizaji unaweza ukawa ulishawahi kumfahamu, ambaye amepewa na jina kama mwanadamu, amepewa na jina na uraia.
Ya, ya. Kweli. Utakuwa unamfahamu. Ya.
Sasa huyo ni mtu bandia, lakini kibinadamu Mungu alivyomweka mtu, alimweka mtu akiwa mkamilifu, tena kwa mfano wake.
Bandia.
Tuliongelea kipindi kilichopita kile kingine kwamba wote tumeumbwa kwa mfano wake na tujithamini sisi ni wazuri, sivyo?
Sawa sawa.
Lakini yuko mtu bandia. Dunia inaenda mbali, ndugu mtazamaji na msikilizaji, natamani tukiongelee ni kuhusiana na hali ya ufikiri. Mwanadamu wa kawaida ana ufikiri wa kawaida kabisa kwamba hili ni jema na hili ni baya.
Ndio, ndio.
Lakini kwa sasa watu wengine inaweza tukawa tumeshindwa hata na wanyama. Mnyama anaweza kujua na kuna mnyama paka. Namjua mnyama paka anaweza kufahamu kabisa hapa ni sehemu sahihi cha kufanya kitu fulani kwa muda sahihi.
Sawa sawa.
Ushamuona mnyama paka?
Nishamuona ndio.
Mnyama paka ana tabia moja ambayo nitamani kabisa kwa leo niseme kwamba ile hali ya ufahamu alionao mnyama paka, bila shaka wanadamu wengine siku hizi imewatoka. Kwa sababu mnyama paka akitaka kwenda haja, anaondoka, anaenda kuna sehemu maalumu, na akifika anaenda haja, anafukua, anachimba choo chake cha muda. Anachimba. Na akimaliza kuchimba anafanya nini? Anaenda haja, anafukia. Kama hujawahi kumuona utakuja kumchunguza. Lakini mimi naamini ule ufahamu umeshaanza kuwatoka watu wengine, kwa sababu saa hizi unakuta mtu anafanya kitu mahali ambapo sio sahihi, anafanya kitu sio sahihi na anafanya kwa watu ambao sio sahihi. Kwa mfano, siku hizi mambo ya mahusiano watu hawayatunzi.
Sawa.
Mambo ya mahusiano mtu hawayatunzi na wanayafanya ambayo ufahamu umeanza kuwatoka. Kwa hapa ulishawahi kusikia kuna kitu kinaitwa nini? Makaburi wazi.
Ya, ya, ya.
Wanadamu wako pale.
Katika maeneo yetu ndio.
Wanadamu wako pale wanafanya vilivyo vyao wakiwa wanajua wako sahihi mahali sahihi, lakini sivyo ilivyo. Mungu bado anawatafuta huko walipo.
Ya.
Kumbuka kwamba tunaongelea ufahamu. Ufahamu original ambao Mungu amekupa ni wa kutambua jema na baya, kitu gani ukifanye mahali gani na wakati gani.
Nabaya.
Hivyo ilivyo katika ufahamu wa kawaida. Lakini kwa mwanadamu ambaye atafanya kitu sehemu ambapo sio sahihi na kwa wakati sio sahihi na kwa watu ambao sio sahihi, hapo tayari ufahamu wake unakuwa sio wa uhalisia, unakuwa ufahamu bandia.
Bandia.
Naamini mtazamaji na msikilizaji ulikuwa pamoja nami, na sasa nitaenda kusoma original mojawapo katika Biblia ambayo tunatamani ikae kama ilivyo. Je, unatamani kusema neno kidogo kabla tujaiangalia original hiyo?
Ya, naam ndugu mtazamaji na msikilizaji wa The Unique Facts Media UFM. Hapa tuko tunaziangalia original na fake ama halisi na bandia ambazo Mungu ametupatia vitu original, lakini pia shetani ameweka vitu bandia ambavyo binadamu wengi wanakimbilia huko. Naam, bila shaka usiondoke kando na televisheni yako ama redio yako uweze kusikiliza na kutazama pia bandia ambazo zinaendelea hapa kuletwa na mwakilishi kutokea The Natural Golden Vogue. Karibu tuendelee.
Asante sana, asante sana. Kwa ufupi tu tumeangalia vitu halisia ambavyo tunaona kabisa Mungu alituwekea, lakini shetani naye amejaribu kudumbukiza bandia.
Vitu bandia.
Sasa original moja wapo ambayo nitaenda kuisoma hapa kwa siku ya leo ni original ya ile ya kwanza ambayo ni 10 ambazo ni amri za Mungu original. Na wakati nikisoma, tafadhali mtazamaji na msikilizaji, ambatana nami. Usikubali kusikiliza, kubali kusoma na kusikiliza moja hadi ya mwisho ili uweze kuwa unaangalia. Na kama utaona kuna kasoro kati ya mojawapo, tafadhali fanya marekebisho mapema. Na ambatana nami sasa, nitaenda kusoma kutoka katika kitabu hiki hiki ambacho ni Biblia, katika kitabu cha Kutoka sura ya 20, nitaanza mstari wa kwanza mpaka wa 17. Ambatana nami, fuatana nami, sikiliza na usome neno, ishi neno kwa ajili ya kuangalia original ambayo Mungu aliiweka, ambazo ni amri 10 Musa ambazo alikabidhiwa.
Ni amri 10 za Mungu.
Achana na kufuata 10 bandia, fuata 10 original. Sasa nitasoma, tafadhali fuatana nami mstari mmoja baada ya mwingine.
Asante. Asante.
Nitakapoamua kwamba nikushirikishe usome, utasoma, lakini kwa sasa nitaangalia ya kwanza mpaka ya mwisho, na ziko 10. 10 nini?
Sawa sawa.
Original.
Original.
Yeah. Tunasoma kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 17. Mtazamaji na msikilizaji, ambatana nami. Fungu la kwanza linasema hivi: Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hapo amesemaje? Usiwe na miungu mingine ila mimi. Je, mtazamaji na msikilizaji, hiyo kwako ipo?
Ila Mungu pekee.
Na kama ipo unaweka tiki, na kama haipo kwako tafadhali fanya marekebisho mapema. Na ninaenda tena mstari wa 4. Hapo nimesoma mstari wa kwanza mpaka wa 3. Mstari wa 4 unasema hivi: usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu ana nini? Ana wivu.
Mwenye wivu. Yeah.
Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika nini? Amri zangu.
Amri.
Hapo tupo katika mstari wa 4 mpaka wa 6. Ninaendelea.
Sawa.
Kama hiko kwako ipo, tafadhali weka tiki, na kama unaona kuna shida katika pale ulipo unapoziangalia, weka X na uangalie, ufanye marekebisho mapema.
Piga tiki. Yeah.
Tunaenda sasa, nitasoma mstari wa 7. Mstari wa 7 unasema hivi. Mstari wa 7 unasema hivi: usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Kulitaja jina la Bwana Mungu ni kosa.
Sawa.
Yeah. Tuko pamoja?
Kulitaja bure.
Kulitaja taja ni kosa.
Sawa.
Na huo ni mstari wa 7. Kabla sijaenda mstari wa 8, tafadhali sema neno kwa wasikilizaji na watazamaji.
Na mtazamaji, hizi ni fake na bandia, ama fake kwa maana ya bandia na original kwa maana ya halisi, ambapo hapa tunaangalia amri 10 za Mungu ambazo ni original, lakini pia tunapotaja amri 10 za Mungu ambazo ni original, wewe pia angalia hiyo original shetani kaibadilisha vipi kuja kuwa fake.
Yeah.
Hivyo basi usiondoke kando na TV yako na redio yako, karibu tusikilize pamoja. Naam.
Asante sana, asante sana. Na sasa nitaenda kusoma mstari wa 8. Mstari wa 8 unasema hivi: ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga. Uko pale?
Sawa sawa.
Wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya 7. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Hiyo ni mstari wa 8 mpaka wa ngapi? Wa 11. Na kwa kuwa kuna utofauti kidogo, amri zingine ulikuwa unaona usi, usi, lakini hapa tumeambiwa uikumbuke, ikumbuke, ina maana kuna kitu kimesahaulika.
Ikumbuke.
Na neno ikumbuke inamaanisha kitu kikubwa sana, maana kuna kitu kimesahaulika. Wanadamu wamesahau hapa, na ndio maana Mungu anasema fanya nini?
Ikumbuke.
Ikumbuke. Na sasa tunaenda mstari mwingine ambao ni wa 12, na tutaendelea mstari mmoja baada ya mwingine mpaka mstari wa ngapi, msikilizaji na mtazamaji?
Ya, ni kweli.
Mpaka mstari wa 17. Tuko katika mstari wa 12 na nitasoma.
Sawa sawa.
Waheshimu, mstari wa 12 unasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kuwaheshimu wazazi kuna ahadi ya kupata siku nyingi.
Ndio, ndio.
Naenda mstari wa 13.
Sawa.
Tuko pamoja? Mstari wa 13 ni mfupi na unasema usiue.
Usiue.
Aha.
Sawa.
Usizini, mstari wa 14, tuko pamoja?
Usizini. Sawa sawa.
Usiibe, mstari wa 15, tuko pamoja?
Sawa sawa.
Mstari wa 16 ninaomba usome tafadhali.
Sawa.
Ninahitaji kwa sababu huu pia unahitaji ushirikishaji.
Sawa. Na mtazamaji, mstari wa 16 anasema usimshuhudie jirani yako uongo.
Yeah. Yeah. Uongo.
Ya.
Wewe ni jirani yangu kwa sasa hivi, nikasema ngoja nijaribu kumshirikisha jirani asome.
Sawa. Sawa sawa.
Amesema hivyo kwamba usimshuhudie jirani yako uongo.
Uongo. Ya.
Kushuhudia uongo ni kosa. Tunaendelea. Tumefikia mstari wa 17 ambao ni wa mwisho na tutausoma kama ulivyo. Na kama nilivyosema kuanzia mwanzo, kama unaona kuna kasoro pale ambapo unapozifuata, tafadhali weka X, fanya marekebisho mapema. Mstari wa 17 unasema hivi, na ndio utakuwa mstari wetu wa mwisho. Unasema usitamani, unaona, nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Amri hii imekataza kutamani.
Sawa sawa. Tamaa.
Na baada ya hapo, kama tutakuwa tumekuwa pamoja mwanzo hadi mwisho, tumefikia mwisho wa mstari wa 17 ambapo tulikuwa tumesema tunasoma original ambayo ni 10 original amri za Mungu ambazo alikabidhiwa Musa kwenye mbao mbili, na tumezisoma kama zilivyo kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 17.
Ya.
Kama mtazamaji na msikilizaji uko pamoja nasi, tunakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, lakini tulisema usikubali kusikiliza, kubali kusikiliza na kusoma. Kama Biblia yako iko hapo, tafadhali pata muda, soma, ishi neno kwa ajili ya kuweza kulisoma pia.
Sawa.
Neno ni akiba. Na baada ya hapo nitakuwa sina la ziada. Kwa leo tumeangalia original na fake, ambapo ni bandia na halisia.
Sawa. Sawa sawa.
Na katika kuangalia kwenye Biblia tumeangalia halisia original ambayo ni 10 amri za Mungu ambazo Mungu alitupatia, na kama utaona ziko tofauti pale ulipo, tafadhali fanya marekebisho mapema, fanya maamuzi ya kufuata neno la Mungu kama lilivyo. Asante, na nitakuwa sina la ziada, na kama utakuwa una kitu cha kuambia utawaambia.
Ndio, ndio. Sawa.
Karibu sana, na kama hakuna tutakuwa tumefikia mwisho wa kipindi chetu ya.
Sawa. Labda cha kuwakumbusha tu watazamaji na wasikilizaji wa The Unique Facts Media, msisahau kusubscribe, eh? Neno kidogo gumu, eh? Usisahau kusubscribe channel yetu ya UFM ama The Unique Facts Media. Ukiwa YouTube una subscribe pale, unakuwa wa kwanza kupata taarifa zote ambazo zinakuwa zinatoka mpya, lakini pia unapata matukio mbalimbali na SakuaSakua nyingi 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 ambazo tunakuwa tunakuletea wewe hapo mtazamaji na msikilizaji wetu wa The Unique Facts Media. Yeah.
Mpaka hapo hatutakuwa hatuna la ziada, na kwa pamoja tunasema UFM bila hiana, kiganjani mwako tunakufikia.
Hatuna la ziada. Yeah. Yeah. Bila hiana kiganjani mwako tunakufikia.
Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Bye bye.